Monolohilide ya gani bukedemilide. We nani? Mbona unanizuia njia?
We kijana, unajikuta unajua kuchunguza sana mambo ya watu, si ndivyo?
Mimi sijui kusaidia watu, lakini tu nimemshauri rafiki yangu ili aweze kumpeleka mama yake kupata tu matibabu kwa sababu mama yake anateseka sana.
Basi sawa. Kumbuka mashujaa huwaga wanakufa vitani, na wale wanaonekana ni wazembe ndio wenye kupona afu na kuonekana mashujaa nyumbani kwao. Endelea kufuatilia jambo ambalo halikuhusu. Endelea kufuatilia kesi isiyokuwa yako. Kitakacho kukuta utakijua wewe mwenyewe pamoja na familia yako.
Siwezi kufanya hivyo. Na nimeelewa. Kumbe ndio yule binti aliyekuwa anamsema rafiki yangu. Sasa hapa ninachoenda kukifanya ni kitu kimoja. Naenda kumtafuta mganga huko ili aweze kumtibia mama yake. Rafiki yangu aweze kuwa na amani.
Ah, kijana, kumbe wewe ni shujaa. Nimekupenda na nimependa ongea yako vile. Na nikiondoka
Ningependa nikupe pole. Ulipoingia ni mpakani. Tambua kuwa umekalia kutikavu, muda wote unadondoka.
Nashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho unazungumzia kwa upande wangu. Maana isitoshe mimi sikufahamu.
Sio muhimu kunifahamu mimi, ila cha muhimu ni kufahamu yale niliyokuambia. Ningependa nikupe tahadhari, maana wewe ndo target.
Unajua nini dadangu? Mimi sio mbora sana katika mafumbo, ila ningependa yani uende straight. Sawa, yani wewe nifungukie, yani ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa upande wangu, maana bado nashindwa kuelewa ni kitu gani namaanisha.
Nikija kuona unaendelea kufuatilia jambo letu, nitakachokuja kukufanya sidhani kama utasahau kwenye maisha yako. Na unashindwa kujiuliza kwa nini napenda kutumia sauti ya mwanaume sijai kutumia sauti yangu. Wewe kijana, kuwa makini.
Ah. Sitaki kuonyesha nguvu zangu, lakini naviona wananichokoza. Hii ni monolohilide ya ganne, yani hii bado haijaisha.
Tambua kuwa moyo wa mtu ni kichaka, na kichaka hicho kina nafasi nyingi sana. Nafasi ya kwanza ni ukweli, ya pili ni uongo, ya tatu ni nia, na ya nne ni malengo. Ila hujachelewa.
Nashindwa kumuelewa ni kitu gani ambacho anamaanisha huyu bidada. Yaani kuanzia na kijiji hadi kijiji chenyewe, yani kinashindwa kueleweka.
Una akili wewe? Unakuuliza una akili? Sasa hivi umeshasahau kwamba hapa nimekutoa kijiji kwa sababu gani kupeleka kule? Hata miezi miwili haijaisha. Unarudi tena. Hujui kwamba unaniletea balaa mimi? Sikia. Siku akijua itakuwa shida kwangu na kwako.
Maisha ya kule mimi nimeyachoka. Pia nilipamisi sana nyumbani, haikutosha nimekumisi wewe pia. Kule naishi maisha ya upweke sana, ila nikiwa huku naishi maisha ya furaha, hasa nikikuona.
Unajisikia wewe unavyoongea ujinga?
Eva, nashukuru Mwenyezi Mungu amenikutanisha mimi na wewe, kwa sababu mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwenu. Sasa nisikilize vizuri kwa umakini, nadhani salamu zangu zitafika. Mwambie bibi yako salamu zake nimezipata, na ila sijajua bibi yako alimaanisha nini kutulaza nje.
Kuna kadanga bibi yangu ndio mhusika na hilo.
Uhakika ninao, na ndio maana nimekwambia. Kamwambie Chamoto anasema hakuna uvumilivu unaoendelea kwenye shida. Nadhani utakuwa umenielewa. Na mimi niliamua kuacha chama cha uchawi, lakini cha kushangaza bibi yako bado anazidi kunisumbua mimi na familia yangu.
Sikia, kama wewe hujihitaji, mimi nakuhitaji tena, nakupenda sana. Naomba unisikilize, naomba urudi. Siku mambo yakija kuwa mazuri utarudi. Acha niweke mambo sawa, utarudi.
Kuelewa, ila nakuomba kumbuka ahadi yako ulioniahidi unaitimiza.
Nimekuelewa na nitaitimiza, ila naomba uende kwa sasa. Sina namna ya kufanya zaidi ya kutekeleza hili. Please, naomba uende.
Nakwambia wewe, najua fika utamfikishia bibi yako habari. Nenda kamwambie Chamoto hahitaji matatizo. Chamoto asije akafanya vitu vibaya tukaja kuonana wabaya. Mimi sitaki nifanye mpaka bibi yako akaja kwa chandala mjini hapa.
Na mimi nimekwambia hivi, kamfati kamwambie mwenyewe, mimi siwezi. Sawa, uelewi?
Yaani huyu Eva ni jeuri kama bibi yake. Sasa hichi nilichokiongea lazima atamfikishia bibi yake. Chamoto sitaki matatizo kwenye hili. Sitaki ucheze na familia yangu. Ukitaka kunichokoza Chamoto, cheza na familia yangu. Nadhani atakuwa atafikishia bibi yake habari.
Kijana, najua umeshtuka kuniona hapa, si ndio? Hakuna kingine nilichokifata zaidi ya kufata pesa yangu. Naona umenikimbia sana kijana, lakini mimi sikimbiliki hata kidogo, maana mimi ni kama maji. Ukiacha kuninywa, basi ujue utanioshea vyombo, na kama usiponioshea vyombo, basi ujue utanipikia, na kama usiponipikia lazima utanitawazia chooni. Nahitaji pesa yangu.
Nywele mbili. Haina maana kwamba nimekukimbia, hapana. Na hata hivyo nina malengo mazuri tu na pesa yako.
Wewe nimeshakwambia na sio mara moja, ni zaidi ya mara moja hili swala nakwambia. Kwa nini unapenda kutoa misaada isiyo ya lazima? Hivi ina maana wewe usipotoa hizo mbaliga zako na kwenda kuwasaidia, ina maana yule atakufa? Au wewe ndio msaada sana kwenye hii dunia? Wewe ni masihi, si ndio? Uliokuja kusaidia watu, mwenye huruma na upendo. Hivi kwani wewe ni dokta?
Unapaswa uelewe kitu kimoja. Sisi ni binadamu, pia tunapaswa kusaidiana. Halafu yule sio mtu baki, ni yule ni rafiki yangu. Na tukija kuangalia mamake anaumwa sana. Hakuna mtu yetu wa kumsaidia zaidi yangu mimi. Na ndio maana nikaamua tu niende kwao niongee naye ili niweze kupata uhakika kweli mamake anaumwa. Nimekuta kweli mamake anaumwa na hali yake ni mbaya. Hivi kama binadamu wa kawaida unaweza kuchukulia poa poa tu hilo jambo? Kwa hiyo ni jambo ambalo nataka kufanya. Mimi nataka nitoe mguu wangu hapa niende kwa mtaalamu ili mamake aweze kuwa sawa, maana anapitia hali ngumu sana.
Unapaswa umsaidie, si ndio?
Ila kuna changamoto moja. Nilishindwa kukaa na pesa yako kwa sababu niliogopa kuitumia. Baadaye mimi na wewe tukaanza kutoleana lawama. Hivyo kuna mtu ambaye nimempa aishike hiyo pesa na ametoka kidogo, muda si mrefu utakamata pesa yako.
Kijana, nikiona macho ya mboni yako, nikiitazama na sura yako, naona kabisa unanidanganya. Ila isiwe kesi, kwa kuwa umesema kesho huyo mtu anakuja na utanipatia pesa yangu, basi haina shida, mimi naondoka. Lakini endapo ukiniona nimerudi hapa, basi ujue nitakuja na sura mbili. Nitakuja na sura yangu pamoja na sura ya shetani.
Ushawaka. Kazi imemkuta mwenye kazi. Hebu acha tuisubiri hiyo kazi, tuone tunakwepaje kufanya kazi.
Huyu mwanamke ataniponza mimi.
Sasa sikia, katika kumsaidia kwako, lolote baya likikukuta, hilo ni lako. Unanielewa? Yaani hilo hapo ni lako, maana mchuma janga hula na wakwao. Sasa mimi kwenye hili, yaani usinihusishe kwa lolote, kula mwenyewe ulimalize. Yaani lolote kama ulivagamua huko utalimaliza mwenyewe. Usinihusishe kwa lolote, kwa chochote.
Lakini unapaswa kujua kitu kimoja. Sisi ni binadamu tu. Leo tunang'aa, kesho tunafifia. Kwa hiyo lazima tusaidiane. Kwa hiyo mimi nimeamua kama iwe mbaya na iwe mbaya, mimi naenda kutafuta mganga ili rafiki yangu mamake apone, ili naye aweze kuwa na amani.
Yaani hivi ndo namaliza. Yaani siongee lolote kuhusu wewe. Fanya mambo yako.
Mimi nishaamua kumsaidia mtu namsaidia. Roho ya huruma ni ile hekima ya kuwasaidia ambao wanahitaji msaada.
Hivi wewe unaweza kuniambia bwanangu umemhifadhi wapi? Jana mzee Mbogo alinipa misukule nirudishe pangoni, ila katika miongoni wa ile misukule sikumuona Juma, na ndio maana nakuuliza umemhifadhi wapi?
Mimi naamini kuwa anakupenda na ndio maana kaamua kukutorosha na kukuleta huko. Hivyo jaribu kuwa mvumilivu. Pia yule ni mtu mzima, anajua anachokifanya. Usiwe ni mtu mwenye kukaidi maneno yake. Wewe kaa huku mpaka pale atakapokuruhusu wewe uondoke. Sawa?
Lakini mimi siwezi kukaa mbali naye, na mpaka sasa sijui kwa nini amenileta huku.
Aviola, taratibu tu utajua ni kwa nini amekuleta huku, ila kwa sasa huu sio muda wa kudiscuss.
Si lazima kujua hilo, na kama ungetaka kujua basi ungemtoa kafara, ila kwa kuwa ulishindwa, haina haja ya kujua hilo.
Hilo sio jibu la swali nilokuuliza.
Sina jibu, upo. Ha?
Ah. Sawa, nitajua.
Ushamchekea sana, sasa hivi kumpata ni ngumu.
Inabidi tu tusubiri huo wakati utakapofika na utarudi kwenu. Sawa?
Hivi unahisi najisikiaje kwa mtu unayempenda? Nampenda, siwezi kukaa mbali naye, nampenda.
Usilie Aviola. Unajua saizi uko kwenye kipindi kigumu, unapitia changamoto nyingi, lakini huu sio muda wa kuanza kulia. Huu ni muda wa kukaa na kutafakari utafanya nini. Sawa? Hebu usilie. Okay, sawa. Ngoja basi nikakuletea maji.
Sawa.
Utachandara, utachandara. Ukikutana na bibi Malumbi
Oh. Unajua mimi kuna kitu ambacho nakuwa nashindwa kuelewa, sio? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaingilia hapa vinatokezea hapa. Yaani moja haikai mbili haikai, sio? Alafu kwenye maisha moja mbili tatu inakuwa ile hainogi, haipendezi hata kidogo, sio? Nakuuliza kwa awamu nyingine. Juma uko wapi? Alafu wewe ndo mtu wake wa kwanza ujue, yani karibu kabisa ni katika watu ambao watakuwa kuulizwa kwamba Juma yuko wapi, wewe ndio unyoshe maelezo, alafu unaniambia Juma huyu kwamba alipo.
Ukweli sijui Juma alipo. Hakuniaga anapoenda. Kwa hiyo siwezi jua alipo. Alafu sitaki mara nyingine uje kuniulizia masuala ya Juma. Umenielewa?
Wewe chizi nini? Unaongea ushamba gani wewe? Yaani sijakuuliza wewe, unataka nimuulize nani yani? Yaani itoke hapa winya winya mguu tika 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 nikamuuliza nani? Wao usilete ushamba ujue. Afu shamba kama watu maendesho ujue. Wa mimi mpaka unaona namtafuta yule mtoto namuulizia kila muda, kuna mazingira yangu kibao kuondoka nayo. Wa usilete ushamba namna hiyo ujue. Wa sijawahi kukuakia hata siku moja. Usilete ushamba namna hiyo hata kidogo. Toa maelezo yanayoeleweka.
Wewe unijui vizuri eh? Au unakuja unaniongelea kibangi bangi tu? Unajua mimi mvuta bangi mwenzio? Wewe unajua napambana kiasi gani mimi kumtafuta Juma?
Sasa hivi unakuja kuniletea zesheni ambazo sizielewi. Wewe mshenzi nini?
Watoto wanaona kama hatutishi ile tunakuja ile tumeweka sura ya mama. Sio jua hajui kwamba tumepandikiza roho ya baba humu. Hatutishi au sio? Yaani maisha kweli wanachukulia baridi tunakuja tunawaka ile juba juba juba. Wanachukulia ile tunaimba taarabu, si ndio hivyo? Sema sio kesi, sio jua. Sio kesi afu ile mimi nafagilia michezo kama hiyo hapo hiyo. Tulia. Amu nyingine nikija sije mikono mitupu.
UTAACHA ndara, UTAACHA ndara. Ukikutana